Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Naweza kusema labda stori za Makonde kuonekana akiwa na mrembo mwingine zimemfanya Esma Platnumz achenji gia angani, kwa sababu stori na tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea sana kwenye mitandao ya kijamii ni yeye Esma Platnumz kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, lakini saizi Harmonize mnafahamu anatamba na sishikike, mwanamke ambaye yeye mwenyewe kaanza kumwonyesha japo anamficha ficha, lakini pia zile komenti ambavyo anakomentiana tayari zinaashiria kuna kitu kinaendelea kati yao, na hivyo stori zimekuwa mingi sana kwenye social media. Sasa Esma kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka na kudai tayari kapenda tena, lakini pia akatangaza mwanaume ambaye amempenda anatokea Tanga. Kashare video yake akiimbaimba hapo na akaambatanisha na caption akisema, "Nyie mbona hamkunambia mapema kama wakaka wa Kitanga ndo wapo romantic namna hii? Kuna muda natamani kama ni mposti, ila no no no, nyie msije sema sijawaambia. Watanga wanaume wanajua kupenda, nyie nimependa tena." Akasema pia asante kwa zawadi. Amemwambia kwamba anamshukuru mtanga wake kwa zawadi, lakini pia akamalizia kwa kusema mshenga ni Juma Lokole. Juma Lokole ni mtu wake wa karibu na amedai ndo mshenga wake na ndiye amefanya akampata huyu bebi wake mpya. Lakini pia kama mnavyofahamu, Esma saizi kanunua Range jipya na tayari kashaanza ku beng nalo kitaani, na Mange alikuwa dada wa taifa Mange alikuwa akidai kwamba hilo gari limenunuliwa na Harmonize. Sasa Esma anatoa credit kwa mpenzi wake wa Tanga. Sijajua imekuwaje ama ni nini kimetokea mpaka kachenji gia angani na vitu vimekuwa kama ambavyo vimekuwa. Lakini vitu ni vingi kwenye mitandao ya kijamii na stori zinazoendelea, wengine wanazihusisha na mahusiano mapya ya Harmonize ambayo wengi wanadai ndio yamemvuruga Esma na akaamua kuanika kwamba yupo na kaka wa Kitanga. Itakuwaje? Sijui kwa sasa kitakachokuwa, lakini najua nikijua nitarudi pia kukujuza ili kwa pamoja tuishi tukiyajua mema na mabaya yanayoendelea kwenye social media. Ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, chagua kubaki hapa, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali endelea kunisaidia kushare ili wengi waweze kujoin na tuendelee kuenjoy uhondo kutoka hapa hapa. Langu jina ni Bi Aisha, nikutakie siku njema. Kwa heri.